It means
Ndiposa ufike katika hatua ya kujenga,
for you to go to a level of building,
mpaka ufikirie kuhusu msingi ambao utaweka hapo.
you have to think of the foundation that will be in place.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kila mjengo
That's why every building,
iko na aina ya msingi wake.
it has a type of a foundation.
Mimi nikienda kujenga semi permanent
When I'm going to build a semi-permanent
na wewe unaenda kujenga permanent,
and you are going to build a permanent,
sisi sote tutachimba foundation.
all of us will be putting a foundation in place.
Lakini mimi nyumba yangu ikifika jioni
But for me in the evening,
nitakuwa nimeshafika hapa kwa lintel,
I will have been reached at the lintel.
naanza kupanga venye nafanya roofing.
I will start thinking of roofing.
Lakini wewe ikifika jioni utakuwa unajipanga kununua chuma sasa ukorogee foundation yako.
But for you, for permanent, you will be planning to buy iron to start building the foundation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Sasa hapa kuna mambo mawili
So we have two things.
ya kwamba jambo la kwanza, foundation haiambatani.
The first thing, the foundations are not the same.
La pili, gharama ya foundation pia haitoshani.
Number two, the price of foundations are different.
Kuna kitu ambacho Daudi aliona
There is something that David saw
alipoingia katika mamlaka,
when he got into kingship,
akaingia katika ule ufalme,
and he was in that kingdom,
na katika ule ufalme, kumbuka, anaichukua kutoka kwa Sauli
and in that kingdom, is taking it from Saul,
ambaye Mungu alimweka mahali pale ili akaweze kuongoza.
who God had blessed there to be a leader.
Lakini lengo la Bwana ilikuwa ni ya kwamba Sauli adumu milele.
But intention of the Lord, it was that Saul to be there forever.
Na kwa sababu ya uasi wa Sauli, sasa Sauli anaondolewa.
And because of the sinful nature of Saul, now Saul is taken away.
Sauli anakufa.
Saul is dying.
Na anapokufa, Daudi anapata ufalme ambao ulianzishwa na mtu ambaye sio yeye.
When he died, David finds a kingdom that was started by somebody else.
Na huu ufalme sasa umejawa na dhambi.
And this kingdom, it's full of sin.
Mauaji na damu imejaa katika ufalme.
Killing and blood is full of in that place.
Msingi ambao uliwekwa vizuri
The foundation that was placed well,
ya utawala wa milele,
that was the kingdom that will remain forever.
sasa imeharibika.
Now it has been destroyed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni nini imeharibu?
And what has destroyed it?
Ni damu ya watu wasiokuwa na hatia
It is the blood of the innocent people
ambao Sauli alikuwa anawaangamiza.
that Saul was killing.
Sasa Daudi anapata ufalme
Now David is finding this kingdom
ambao uko na kazi ngumu.
that has a lot of work.
Ule msingi ambao uliwekwa
The foundation that was in place, there is a problem in it.
iko na utatanishi ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Daudi anauliza,
Now David is asking,
je, msingi ukiharibika,
if our foundation is destroyed,
wenye haki
the righteous people, what will they do?
watafanya nini? Wenye haki, sio mtu yeyote yule.
The righteous people, not any other person, the righteous, what shall they do?
Mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Umezaliwa, umelelewa, umejipata mahali pale.
You have been born. You have been raised. You have found yourself there.
Haukuambia Mungu akuzae ukuwe Mwafrika.
You did not tell God to place you in Africa.
Haukuambia Mungu akuzae Mluhya.
You did not tell God to take you to Luhya.
Haukuambia Mungu akuzae katika ile familia.
You did not tell God to bless you there.
Haukuambia Mungu akupatie hao wazazi.
You did not tell God to give you the parents you have.
Sasa umeshazaliwa.
Now you have been born.
Sasa umekuwa mtu mzima.
You are somebody who is mature.
Wewe mwenyewe ukiangalia unapata mambo hayaendi vizuri.
When you look at it, you find things are not working.
Sasa unataka kujenga upya msingi ambao uliharibika na haujui uliharibikia wapi.
Now you want to build a new one. The foundation that was destroyed. And you don't know where it was destroyed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaanza kujiuliza, ni nini nitafanya katika huu msingi?
Now you start asking, what will I do in this foundation?
Ni kwa sababu gani?
Why?
Watoto wako unapowazaa, usipojenga msingi upya, watatembelea katika ule msingi.
When your children are born, if you don't build a new foundation, they will be walking in the foundation.
Changamoto ambayo ilikuwepo pale katika ule msingi mwingine, wewe pia itakupata.
The problem that was there in the other foundation, it will also follow you.
Ikiwa hiyo familia walikuwa wauaji, ile damu bado itakufuata.
If that family, they were killers, that blood will follow you.
Ikiwa wale watu ni wachawi, msingi ambao waliweka, usipojenga msingi mwingine, ujue kwamba hata ile damu ya uchawi itakupata.
If they were the witches, the foundation they placed, when you fail to build another one, that The blood of the witchcraft will follow you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndiposa anauliza, Msingi ambao ulikuwa mzuri
Now that's why he's asking. At the foundation that was good,
katikati ya safari,
in the midst of the journey,
ule msingi umeharibika.
The foundation has been destroyed.
Wenye haki watafanya nini?
What will the righteous people do?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watafanya nini?
What will they do?
Wanataka kujenga msingi mpya,
They want to build a new foundation.
Jinsi mlivyojibu mkasema,
The way you have answered and said,
wanataka kujenga msingi
they want to build a foundation
ambaye itabeba vizazi.